صدق الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza ukaidi wa Makuraish kumkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaelezea namna gani waja wa kisawasawa hawawi na kibri katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hizi za leo Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani waungu walokuwa wakiwaabudu hawa Makuraish nao wakiabudu masanamu, ya kuwa hao waungu wao hawana uwezo katika mambo ambayo kwamba wao hawafai kuwakubali kuwa ni waungu, na haya mambo hawayawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun, hivi hawa wanajaalia waungu katika ardhi, waungu hao je, wako na uwezo wa kufufua? Ikiwa ni Mungu mwamwabudu huyu sanamu au kiumbe chochote kingine, hebu jiulizeni, kweli Mungu huyu aweza kufufua? Ikiwa waungu wenu wenyewe hufa, kisha nyinyi muwazingatie hawa ni waungu, na siku ya kiyama wao wenyewe wahitajia mtu wa kuwafufua, basi tambueni huyo mwenye kufufua ndiye ambaye kwamba anafaa kuwa ni Mungu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea huja ya pili. Kwa hiyo huja ya kwanza kuwa hawa waungu mnaowaitakidi kuwa ni waungu hawana uwezo wa kufufua, kwa hiyo si waungu hao. La pili, Mwenyezi Mungu katika dalili akasema, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, lau kama katika mbingu na ardhi kutakuwa na Mungu asiyekuwa Allah, basi zingeharibika hizi mbingu na ardhi. Na hii ni hujja ya kiakili. Ama hujja ya kwanza ni hujja ya hitajia i'tiqadi ya mtu kama kuna kufufuliwa. Ukishakuamini kuna kufufuliwa, basi lazima awe Mungu ni yule mweza wa kufufua. Ama hujja hii ya pili aliyoitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa ni hujja ya kiakili ya kuwa haiwezekani kuweko na waungu wawili. Kukiwepo na waungu wawili, kuna masuala yatajitokeza. Suala la kwanza ya kuwa lau Mungu mmoja ataka jambo na Mungu wa pili halitaki. Yani leo Mungu wawili, mmoja hataki mvua inyeshe, amekasirika. Mungu mwingine amewasikitikia waja, amewaona waishi katika hali ngumu, ataka kuwanyeshea mvua. Sasa waungu hawa wawili, yupi atashinda? Atakayeshinda ni yule wa kunyesheza mvua au ni yule wa kuzuia mvua isinyeshe? Akishinda huyu, basi huyu ndio Mungu, kwa sababu Mungu hashindwi, yule wa pili atakuwa si Mungu. Na ikiwa ni huyu Ambaye kwamba hataki mvua inyeshe ndo atashinda, atakuwa yeye ndo Mungu, na yule ambaye kwamba alotaka inyeshe atakuwa si Mungu. Kwa hiyo mahali pamoja hapawezi kuwa na waungu wawili, kwa sababu kukitokea baadhi ya mambo huyu na huyu wakianza kuvutana, basi yule mshindi ndo atakayekuwa ni Mungu. Itakuwa sasa kila siku sisi leo anshinda huyu, baadaye muda anshindwa yeye, anshinda yule mwingine. Na huyu naye akija kushindwa mbeleni itakuwa na yeye pia si Mungu. Itakuwa kila saa tuwabadilisha Mungu sisi, ambapo hilo haliwezekani. Bali katika maisha ya kawaida, maisha ya kawaida haiwezekani kuwa na viongozi wawili. Kukiwa na viongozi wawili ndiyo mwanzo wa kuharibika mambo. Angalia nchi yetu ya Kenya, katika kabla ya kushake hand kulikuwa na viongozi ni wawili. Sasa huyu mimi nimepita na kura za kutangazwa, na huyu asema la, mimi pia nimepita na kura lakini zimefichwa. Angalia nchi ilivyopata hasara, mabilioni ya mapesa. Watu wamekuwa hawana raha, watu wameona amani itakosekana, vita vitasimama, ulimwengu ukatingisika, kila dola kubwa ikabidi iingilie, ya kuwa haiwezekani viongozi wawili, lazima mmoja peke yake. Yani akili hata isokuwa ya dini pia inakubali ya kuwa nchi tu Kikenya hichi chetu kijidogo haiwezekani kuwa na viongozi wawili. Mpaka United Nation wakatuma, Mwamerika akatuma, Mwingereza wakatuma, kukafanywa mazungumzo mpaka mwisho kukafanywa shake hand, kukatulia, uchumi ukaanza kurudi polepole katika hali yake. Sasa ikiwa Kenya haiwezi kuwa na viongozi wawili, huu ulimwengu wote, as-samaa, al-ardh, al-bihar, al-ashjar, bahari, mito, miti, ardhi, mbingu, kuwe na Mungu wawili haliwezekani. Ikiwa nchi ya Kenya ilianza kuharibika kwa kuwa na viongozi wawili, angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala amelitaja kutoka nyuma, basi na Mungu haiwezekani kuwa na Mungu wawili. Lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Mkitaka kuweka na Mungu wa pili hapa kutaharibika, hakuwezekani. Kwa hiyo Mungu hakuna isipokuwa ni mmoja peke yake, naye ni Allah jalla jalaluhu. Ikawa hii ni dalili ya akili ya kuonesha mambo ya kawaida hayawezekani kupelekwa kwa sura hiyo, basi na mbingu na ardhi ni hali kadhalika, mwenye kupeleka ni mmoja peke yake ambaye kwamba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun, ametakasika huyu Allah ambaye kwamba ndiye mlezi wa arsh, mmiliki wa arsh, amma yasifun, kwa haya ambayo kwamba wanayoyazungumza na kumsifu nayo, ya kuwa kuna Mungu mwingine, ana mtoto, ana mke. Haya wanaoyazungumza Mwenyezi Mungu ametakasika nayo, wala hana hayo ambayo kwamba wanaoyazungumza. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hahitaji kitu, hahitaji watoto, hahitaji mke, hahitaji mali, ni tajiri wa kutosha. Mwenyezi Mungu akieleza nguvu zake akisema, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi kwa yale ambayo kwamba anayoyafanya, lakini wao hao ndio wenye kuulizwa. Na hii kuna falsafa kubwa sana ya kuwa chochote ukitaka kiwe na mwisho wake ni lazima kuwe na final, mtu ambaye kwamba akishakutoa maamuzi basi hapo ndio ni mwisho. Akishakusema huwezi kumuuliza kwa nini. Na hili ni jambo hata katika uungu ya kuwa lazima kuwepo, la hata katika mambo ya kawaida lazima kuna final. Wewe kama una kesi yako utakwenda kwa wazee, yaangaliwe, patiwe mwelekeo. Umeyakataa, labda utaenda kwa mzee wa kijiji, Au utaruka uende kwa chifu, au utaenda polisi, au utaenda kotini. Hata ukishia kufika kotini, baadaye ukiona hukuridhika nayo utakwenda tena koti la pili, ukitoka utaenda High Court, ukitoka utaenda Supreme Court. Ukiona Supreme Court labda pia haijafanya jambo la sawa kwako, utakwenda haya makoti ya international, mpaka utafika mahali ambapo kwamba sasa la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ye atakuuliza akulekeze, lakini ye akishakuhukumu basi una tena mahali pa kwenda. Hapo ndio ni final, ni mwisho. Sasa ikiwa nidhamu ya mwanadamu inayo la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, je, Mola Subhanahu wa Ta'ala lazima kuwe na mwisho, au itakuwa mambo hayamaliziki? Yani lau mathalan hata hiyo international court mtu akienda bado tena kuna na mahali pengine, kisha kuna mahali pengine, basi utakaa na kesi mpaka uingie kaburini, hayatoisha, lazima yaishe, ima kwa haki au kwa dhulma, lakini lazima kuwe na mwisho, watu waangalie mengine. Na haya hata katika maisha yetu, mara nyingine wazee nyuma walivyolelewa, wakiwa wakiambiwa jambo na mtu mzima ndani ya nyumba, huwa kwisha, huwa ni final. Hata kama yeye hajaridhika nalo, huwa basi kwisha. Mzee anshasema. Wajua ni vile tu mzee mimi ninamheshimu. Ona ile mzee tu mimi ninamheshimu, hiyo ndio yatakikaniwa. Lazima kuwe na mwisho wa jambo, sio jambo lile haliishi. Kuna watu mambo yao hayaishi kabisa, hata ukayapeleka wapi, kila saa yeye ataenda huku azurure huku, apite huku arudi huku, aende huku afanye huku. La, huwa wajisumbua, haitakikaniwi namna hiyo. Wewe ukisha kufika mahali, ima uridhike, na kama hujaridhika mtupie Mola Subhanahu wa Ta'ala basi. Lakini usikae chuku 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 chuku, hayaishi. La, lazima yawe na kikomo. Sasa haya ulimwengu wote huu pamoja na akhira na kila kitu chake, final katika iman ni Allah jalla jalalu, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Akisha kupanga kwisha, lazima iende namna hiyo. Kubali, uridhike, ndiyo yawe mambo sasa yamemalizika, yaangaliwe mengine. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ukubwa wake na utendakazi wake mkubwa, ana sifa kubwa kama hii ambayo kwamba la yusalu amma yaf'al, haulizwi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mungu ameniumba Mwafrika? Aiyo, umeumbwa Mwafrika. Mwafrika hujui kama Bilal ndio alikuwa ni muadhin wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni Mwafrika. Masahaba walipata taabu katika nchi ya Maka, wakaenda kwa Najashi, wakaja Afrika huku kwetu, wakasitirika, wakalishwa, wakakaribishwa, wakaoa, wakaishi kwa vizuri, wakapatiwa amani. Adam alayhi salam yasemekana pia ni Mwafrika, wa hakadha. Kwa nini mimi nimekuwa maskini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa maskini, alikuwa hata mara nyingine hapati chakula kamwe, mpaka akitafuta jiwe akilifunga kwenye tumbo, jiwe lipeleke buruda katika tumbo, yani tumbo limewaka kwa njaa, mpaka mtu atafuta jiwe aliweke ili iburudishe lile joto la tumbo. Sallallahu alayhi wasallam alikuwa fakir Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidatina Aisha asema ilikuwa ikipita miezi ndani ya nyumba hatuli isipokuwa aswadan, hatuwashi moto, nyumba haiwashwi moto. Wewe hata wiki, kuna siku kumpita nyumbani hakukuwashwa moto kweli, lakini nyumba ya Mtume imepita hakuwashwi moto ndani, watu wala aswadani, maji na tende. Kwa hiyo kila mbona mimi mgonjwa, kwa nini Mungu anifanye mimi mgonjwa? Nabii Allahi Ayub alikuwa mgonjwa, hali yake ilikuwa ngumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mgonjwa mara kadhaa, bali mara ya mwisho alipokuwa mgonjwa ndio akafa kabisa na homa iliyokuwa kali ilomshika. Na manabii na wangapi wanaokuwa wagonjwa. Kwa hiyo kila mahali utakapojaribu kuuliza unakuwa wewe la yatakana uridhiki katika hali uliyoko, kisha uende nayo upande daraja kwa kuchukua nafasi ya ile hali uliyokuwa nayo.
Kwa nini nimekuwa tajiri? Aiwa, kunao mpaka kulikuwa na wafalme kina Nabii Allah Suleiman, walikuwa ni watu wakubwa. Kwa hiyo kila mahali utakapokwenda usiwe ni mchochezi, usiwe ni mchokoraji, la, ridhika na ile hali uliokuwa nayo, muogope Mwenyezi Mungu, nenda nayo, khalas utapanda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haulizwi, la yusalu amma yafal. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mtoto wake Ibrahim alihuzunika na akasema maneno yake maarufu. Hakusema kwa nini unitukulie mtoto wangu barobaro huyu mdogo, mimi natamani nibakishe mtoto wa kiume angalau kuwe kuna Ibrahim ibn Muhammad. Lakini la, Mtume aliwachukua watoto wa kiume akabakisha wasichana peke yake. Wasichana ndo Sayyidatina Fatima akaleta hichi kizazi kitukufu. Akasema innal aina innal qalba la yahzan wa innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan, jicho litatoa machozi, moyo utahuzunika. Lakini hakumwambia Mola kwa nini umenifanyia hivi, la, waridhika na ile hali ambayo kwamba uenda nayo bila kumkufuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa wewe yale utakayoyafanya utaulizwa, wahum yusalun. Ukianza kucheza, ukianza kumkufuru Mungu, ukianza kufanya matata haya na yale, wewe utaenda kuulizwa na Mola, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya lile? Kwa nini huyu umemfanyia namna hii? La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Mola Subhanahu wa Ta'ala akakariri tena hili suala la kumshirikisha, na hili ndio jambo ambalo kwamba ni baya sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani hulikariri mara kadhaa, na katika hizi aya tukifungua tu aya sisi masala yalikuja hayo, amittakhadhu alihatan min al-ard, na sasa yarudia tena amittakhadhu min dunihi alihatan. Basi baada ya mimi kueleza haiwezekani kuweko waungu wawili, baada ya mimi kueleza ya kuwa nyinyi mwakitakidi hawa ni waungu na hawana uwezo wa kufufua, bado tu amittakhadhu min dunihi alihatan, bado mwajaalia asokuwa Allah ndiye ni Mungu. Qul hatu burhanakum, hebu leteni huja zenu nyinyi. Mimi nishaleta huja zangu, na huja alizozitaja kwenye siyaka hapa ni huja mbili. Huja ya kwanza ya kuwa waungu wenu hawa mnaosema ni waungu waweza kufufua. Moja kwa moja watasema hawawezi kufufua, kuna jiwe likafufua, kwa sababu waungu zao ilikuwa ni masanamu, wakichonga mawe, wakichonga mbao. Kwa hiyo moja kwa moja huyu Mungu wangu hawezi kufufua, hiyo imebatilika. Je, yawezekana kuwa na Mungu wawili mahali pamoja? Na Mwenyezi Mungu akatoa huja kama hiyo, haiwezekani. Basi bado tu nyinyi, hebu nipatieni nyinyi huja basi, mimi nishatoa huja zangu, nipe nyinyi sasa munipe huja zenu. Na huu ni uslub Al-Imam Razi aeleza ni katika uslub raqi jiddan kubwa, ya kuwa wewe mwanzo toa dalili zako za kuwa mimi nafaa kwa sababu hii na hii na hii. Haya, sasa wewe lete sababu zako za kuwa mimi sifai. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala mwanzo alitoa huja zake yeye kuthibitisha uungu wake, kisha akawaambia nyinyi sasa leteni huja zenu. Akawaambia tena hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli. Hii Qur'ani iliyoko hapa, yale yaliyoko ndani ndiyo yale yale ambayo kwamba yaliyoko kwa manabii waliopita. Hadha dhikru man ma'i, huu ukumbusho ambao kwamba nilioko nao mimi hapa, wa dhikru man qabli, na ndani yake utakuta ukumbusho ule ule kwa wale waliopita uko kama huu. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mwakubali nyuma kulikuwa na manabii, hebu kafungueni muangalie, je, yaeleza kuna Mungu wawili na watatu? Ikiwa hamukubali huja za kiakili, basi nawarudisha kwenye vitabu ambazo kwamba nyinyi mwazisoma, kaangalieni, hamutapata ndani yake kuna kukubali kuwepo na Mungu mwingine. Bal aktharuhum la ya'lamuna alhaq, ukweli wa mambo ni kuwa wengi wao hawajui haki. Fahum mu'ridhun, ndiyo maana wao wanakuwa katika kuipatia mgongo hii haki inayokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu akieleza wama arsalna min qablika min rasulin, wala hatukutumiliza kabla yako nabii yoyote, illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Manabii wote walioko nyuma tukiwatuma, twawatuma kwa tauhid, twawatuma kukataa shirki. Wote tukiwapatia wahi huwa wakisema hakuna mola isipokuwa mimi ambaye kwamba ni Allah, na mimi ndiye ambaye kwamba wa kuabudiwa. Kwa hiyo nyinyi Makureish, kama mwakubali Nabii Allahi Musa, mwakubali Nabii Allahi Isa, mwakubali Nabii Allahi Nuh, mwakubali manabii wa nyuma, hebu kaangalieni kwa nini hivi sasa kuja Muhammad ndio mwataka shirki na mwakataa aqida, na nyinyi mwakubali nyuma kulikuwa na manabii. Manabii wote tuliwapatia wahi, na wahi ulikuwa ni wa kumkubali Mola mmoja, naye ni Allah jalla jalalu. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na hawasikii hawa ambao kwamba ni kabila la Khuzaa na Juhaina na Bani Salama. Haya ni makabila yaliokuweko, ndio ambao kwamba yalikuwa yakieneza maneno ya kuwa hawa malaika wanaozungumzwa ni wasichana wa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu amezaa wasichana. Sasa wale wasichana ndio huitwa malaika huku. Ukisikia malaika jua ni wale watoto wa Mungu lakini wasichana. Haya makabila matatu yalikuwa yakieneza maneno kama haya na yakiitakidi ya kuwa malaika ni wasichana wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu awarudi awaambia, waqalu ittakhadha arrahman walada. Haya makabila matatu haya wanasema ya kuwa Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike, nao kwa kupitia hawa malaika. Subhanahu, basi mujue Mungu ametakasika, hana watoto. Angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe ajitetea, hana watoto wala hahitaji kuwa na watoto. Bal ibadun mukramun, hao malaika wanaosema ni banati zangu ni waja nimewaumba mimi, na ni mukramun, nimewatukuza. Yani kuwaona wako katika daraja kubwa ni kwa sababu nimewatukuza, wala si kuwa ni watoto wangu. Manake mara nyingi imezoeleka katika hali ya mwanadamu, mtoto wake humfanya nini? Humtukuza zaidi, humpa zaidi, humtendekeza zaidi, humtafutilia njia zaidi. Basi na hawa wakaona hawa wanadamu wametupwa kwenye ardhi na malaika wenyewe wapaa, wana raha, hawana ndaa, hawasikii taabu, hawatoadhibiwa. Waona wale ndio watoto wa Mungu kule, tena wasichana wale waone hawaadhibiwi, hawapati njaa, hawana taabu. Akili zao zikawatuma kuyazungumza maneno kama haya. Mwenyezi Mungu akawaambia, la, hawa malaika ni waja kama nyinyi, antum ibad na hawa ni ibad, lakini hawa ni mukramun, nimewatukuza, nimewapa daraja zaidi. Akataja khasais zao. La kwanza akasema la yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii kwa maneno, yani wana adabu. Na hii kutuonesha malaika ni viumbe ambao kwamba wenye kuwasiliana, sio tu kama marobot. Wengine wana tasawari ya kuwa malaika ni kama tu marobot yamewekwa, hupelekwa akirudishwa nini. La, malaika si marobot. Malaika ni viumbe kama vile kuna wanadamu, kuna wanyama, kuna majini, na pia kuna kiumbe ambaye kwamba ni malaika, yuwafahamu, yuwazungumza. Ni kiumbe yuwazungumza, yuwafahamu, yuwaelewa, ajua huyu ni nani, huyu ni nani, yuwatambua. Malaika sio mashini kama kompyuta. Mungu ameziweka mamilioni ya makompyuta, kisha basi zikisha kufanyiwa button fulani zafanya mambo fulani. La, ni viumbe ambao kwamba waelewa. Ndio Mwenyezi Mungu alizungumza nao, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wakamjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini uweke tena mwanadamu? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis. Hakuna haja ya kuleta mwanadamu, sisi tuko twakusabihi, twakutukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, la, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nitamuumba mwanadamu. Kwa hiyo kulipatikaniwa hiwar baina ya malaika na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hawa awasifu, la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, hawamtangulii Mola kwa neno. Tena Mola akiwapatia amri wanafanya.
Nyinyi mkipatiwa amri wakaidi, mtafanya siku mbili, mtawata siku moja, mtafanya hili, mtawata lile, mwachegua. Sasa huoni kama hawa ni ibadun mukramun kushinda nyinyi? Hawa ni watukufu, nimewaweka karibu zaidi kwa sababu wana mambo makubwa haya ambayo kwamba wanaoyafanya. Na kunao katika wanadamu wachache ambao kwamba hufika katika daraja hizi za aulia, wakawa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa maasi Mola, wanatakasa nyoyo zao, wanamwabudu Mola wao, wanakaa na watu kwa amani na uzuri, wanatakasika, wanatoka katika ule uadamia mpaka wanaingia katika ule umalaika. Sio wanabadilishwa kategori yao, la, kimatendo yao. Hawa maasi Mwenyezi Mungu, wanakaa na heshima na adabu, wamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Mwenyezi Mungu ajua yale ambayo kwamba watakaoyafanya baadaye hawa malaika na yale ambayo kwamba walioyafanya nyuma. Na tafsiri nyingine wanatuambia ulama ya kuwa Mwenyezi Mungu ayajua yale ambayo kwamba wanaoyafanya baada ya kuwaumba, na Mwenyezi Mungu alikuwa ajua pia wa yale watakaoyafanya kabla hajawaumba. Ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ilmu ni pana, imekusanya kila kitu. Ilmu ya Mwenyezi Mungu sio yaja leo. Leo kuntokea hivi, kumbe ni hivi, basi ni hivi. Ilmu zetu sisi ni muktasab, tunachuma, lakini Mwenyezi Mungu yake ilmu ni ya zamani kabla ya mambo kuja. Yani ilmu ya Mwenyezi Mungu ajua huyu ataoa, huyu atawata, huyu atazaa, huyu atakufa, huyu atakuwa mgonjwa. Miaka 100, 200 ajua ni nani na nani watakuja kuswali hapa. Imamu wa msikitini baada ya Ustadh Yusuf nani, Mwenyezi Mungu ajua. Mwadhini baada ya Muhammad Abbas nani, Mwenyezi Mungu ajua kabla yote, lakini sisi hatujui. Hii ndio ilmu ya Mwenyezi Mungu, ilmu yake ni kubwa. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hajui mpaka siku ile kutakuja imamu mpya ndo ajue, itakuwa Mungu gani? Hata sisi pia tumejua leo, sisi na yeye ilmu zetu zitakuwa ni sambamba, na haifai kwa namna hiyo. Ndo hapa Mwenyezi Mungu ajigamba, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, kabla ya kuwaumba mimi najua watafanya nini, na baada ya kuwaumba pia najua watafanya nini. Wala yashfa'una illa liman irtada, wala hawatashufaia siku ya Kiyama isipokuwa kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia, nao ni wale wenye kusema la ilaha illa Allah, wale watu wenye kumkubali Mola ni mmoja. Basi mbali ya shafaa ya manabii, mbali ya shafaa ya mu'minun, kutakuwa na shafaa ya malaika. Malaika siku ya Kiyama watapatiwa hiyo fursa washufaie watu, na hii ni nasi ulama wameizungumza ya kuwa malaika watakuwa na wao na fursa ya kushufaia watu. Na malaika wanatujua, usione hawatujui, wamjua huyu ni Ustadh Ramadhani, huyu ni Faisal, huyu Nasiri, huyu Ali, huyu Abubakar. Usione malaika wakikaa hapa msikitini katika majalis kama haya. Hapa kuna malaika wapo kwa nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majalis ya ilmu, majalis ya dhikri, huwa malaika huhudhuria mahali kama pale. Sema tu hatuna macho ya kuwaona, lakini kuna watu wakubwa kwa Mola huwaona haswa, waona malaika wamejaa mpaka mbinguni. Kwa hiyo hujua leo tumehudhuria darsa, Faisal amezungumza na Sheikh Nasir amezungumza na Sheikh Ramadhan amezungumza na huyu huku amehudhuria fulani na fulani, wanatujua. Na siku ya Kiyama watashufaia watu, watasema ya Rabbi, fulani na fulani na mimi namshufaia, lakini kwa sharti yule mtu awe ana la ilaha illa Allah. Hata kama una maasiya, ndio maana ya shafaa kuja. Maana shafaa itakuja kwa mtu hana maasiya, ashufaiwe nini na yeye ni mtu wa peponi asla. Siku ya Kiyama kuna watu wa peponi khalas wataenda, kisha kuna watu wa kwenda motoni wale. Sasa wale wa kwenda motoni ndio kutakuja manabii, watasema huyu na huyu na huyu, shufai, twende, wasiadhibiwe hao. Watakuja wale watu wema, watasema huyu na huyu na huyu waondolewe, wataondolewa. Hiyo ndio shafaa. Shafaa ni kwa wenye maasi, sio kwa wenye taa. Wenye taa khalas. Na malaika watapatiwa nafasi kama hiyo pia, watakuja pale, hatujui, labda atasema huyu kwa hakosi darasa huyu kila nikienda humuona muona pale, asubiri avumilia, Akaa kwenye itikafu, acha na ya Rabbi yule mtukue na yule, yashfaun malaika. Sasa mtu akose shafaa ya manabii, akose shafaa ya mu'minun, akose shafaa ya malaika, huyu mwanadamu alikuwa yuishi wapi? Laishi vitotoroni kule, aishi vitotoroni. Haiwezekani ukose shafaa za wote hawa, na wewe kweli mtu waingia msikitini, waenda kwenye mambo ya kheri, washika mswahafu, waenda kwenye ilmu, waenda kwenye madarsa, kisha manabii wa kusahau, aulia na watu wema wa kusahau, na malaika wa kusahau. La, wewe akid huko kila mahali, huko mahali pa manabii, huko mahali pa mu'minun, huko mahali pa malaika. Ndio mtu ni muhimu ajiconnect, hata kama waasi wakosea, lakini unapokosea usikimbie. Unapokosea rudi, jikalifishe, la, wacha nitakwenda msikitini mimi nitaswali. Kweli sina uso wa kukaa ndani ya msikiti kwa maasi niliyoko nayo, lakini nitaenda namna hiyo hiyo. Asa ukapata sura malaika akakushika uso wako siku ya kiyama akakushufaia. Kwa madarsa ya ilmu yatakana ufuatilie zile hadithi, malaika huhudhuria wapi na wapi. Malaika huhudhuria kwenye darsa za ilmu, huhudhuria kwenye darsa za dhikri. Kwa hiyo mtu awe hakosi vitu kama hizi, asa akaingia katika shafaa ya malaika. Na malaika hata hutuombea msamaha. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu asema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, malaika walioko kwenye arshi. Malaika walioko kwenye arshi hao ni malaika wakubwa. Baadhi ya ulama wanawaita karubiyun. Isikia karubiyun ni malaika walioko kwenye arshi. Wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Kalia malaika wako kwenye arshi wanamsabih Mwenyezi Mungu, wamwamini Mwenyezi Mungu, waleta istighfar kwa wale ambao kwamba walioamini waliko kwenye ardhi. Yani malaika yuwakukumbuka, yuwakufikiria, yuwakukurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na aya kadhaa na ahadith kadhaa mahusiano baina ya malaika na wanadamu. Kwa hiyo yatakikaniwa tuwe makini katika mambo yetu, hasa mtu apate shafaa, na insha Allah Mungu atatupatia, hatutukosesha shafaa. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na hawa malaika kulingana na utisho na ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa wanaogopa, wanaingiwa na hofu. Kwa hiyo waona malaika yuingiwa na hofu, malaika yuleta istighfar, malaika yuleta tasbih, malaika ni kiumbe yuelewa, yuwafahamu. Kwa hiyo kulingana na ukubwa wa Mwenyezi Mungu wao wanaingiwa na hofu. Na mwanadamu akitaka kukaa vizuri katika dini yake, jenga akida na umsome Mola. Kila ukimsoma Mola wajua utukufu wake, ndio wamuogopa. Kama vile unavyomsoma president ukamuogopa. Ukimwona president umheshimu. Kwa nini? Kwa sababu umemsoma, wajua huyu aweza kukushtaki, aweza kukufunga, ana majeshi, ana maaskari, aweza kutoa amri. Mwenyezi Mungu ana majeshi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Hata bahari ni jeshi. Pumzi tu akikata mshipa hukuvuti tena pumzi ni jeshi, umeshakufa, umeshaenda. Ukamsoma Mwenyezi Mungu ukapata taadhim, utamwogopa. Kwa hiyo hii ikawa ni darsa. Malaika kwa nini wamuogopa Mola? Kwa sababu wamemsoma, wameujua utukufu wake. Waman yaqul minhum inni ilahun min dunihi, na yule atakayesema kati yao kuwa ni Mungu asokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fadhalika najzihi jahannam, hao tutawalipa moto wa jahannam siku ya Kiyama. Kadhalika najzi dhalimin, basi ni vile vile tutawalipa wale ambao kwamba wenye kumdhulumu Mola. Wenye kumdhulumu Mola tumesema ni wale wenye kumshirikisha Mola, wenye kumasi Mola, huwa umemdhulumu katika haki yake. Kama vile wewe unavomkosea rais huwa umemdhulumu, na kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kumshirikisha na kumasi, huwa unaitwa ni dhalim, umemdhulumu. Kwa haya tutakomea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.